Hapa nasumbuliwa na roho ya mauti. Roho ya mauti imenisumbua sana muda mrefu, lakini nilipofika hapa baba akaniombea, nimepata nguvu leo hii na afya yangu kama kawaida. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa wageni karibuni sana.
Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Kwa majina naitwa Aneti, mtoto wa mahali hapa. Kwa kweli mimi kila nakuja hapa nilikuja na vifungo, nilikuwa na mapepo. Lakini namshukuru Mungu kwa kuja hapa kwa kuombewa. Sio kwamba nilikuwa huko nilikuwa siombewi, nilikuwa naombewa lakini alikuwa hajanitoka. Nilikuwa nisumbuliwa sana na mimi na watu ambao walikuwepo hapo walikuwa wakiona nilivyokuwa nikiendelea hivi. Aima alivyokuwa anarusha moto kama vile moto kama vile ulikuwa unakuja tu kwangu. Nisumbuliwa sana na hiyo hali sana, lakini namshukuru Mungu mwezi wa 5 baba alisema kwamba nani siku za kuna mwezi kuna nani siku za weekend ya wanani waumini waliacha kuja, wakasema tu wenye shida ndio waje. Nilihudhuria sana hizo siku, lakini namshukuru Mungu, namshukuru na baba aliniombea na nilifunguliwa. Nilikuwa nikisumbuliwa na mapepo, nilikuwa nani naota. Naota muda mwingine niko ziwani naogelea, naota muda mwingine nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa Dar es Salaam ninaota niko nyumbani kwetu natembea, mara niko shuleni nasoma, mara naota nazini, naota ambao tunawajua, muda mwingine naota na mtu ambaye namjua, muda mwingine nilikuwa hadi nilikuwa naota nazini na niliokoka lakini niko Dar es Salaam. Kuna siku nikaota nazini na mchungaji wangu mchana, na huyo mchungaji alinijia mara mbili. Muda mwingine nilikuwa naota nazini tu na watu ambao sio wajua. Lakini namshukuru Mungu, mwezi wa 5 nilifunguliwa na siku hadi sasa hivi sijawahi nani sijasikia tena hizo ndoto tena, na sijaziona tena hizo ndoto. Sasa hivi nalala tu vizuri, niko salama.